Kwa hiyo ndio hivyo ninakwambia, ufanye usafi ambao wa kueleweka, usi mwangalie sana mamako amechoka, kwa hiyo ina maana ana muda wa kuweza kupumzika. Sawa eh?
Sawa bosi.
Sawa.
Sawa.
Ah, okay, sawa.
Kunambi, naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. Sitaki tena kumwona yule dada kazi humu ndani, unanielewa?
Sawa bosi, nimekuelewa.
Maana nimeshamfukuza ndani kwangu kwa kitendo anachokifanya, kutembea na mume wangu namwambia kisha ananikatalia. Unanielewa vizuri? Sitaki kumwona unamfungulia ili geti, sawa?
Nimekusikia bosi.
Sitaki tena na tena na tena. Sasa ole wako ujaribu kumfungulia ili geti, ndipo utajua kilichomtoa kanga manyoya ni nini.
Baby bwana niimbie, yaani umeimba tu kidogo alafu umechoka.
Mpenzi wangu unadeka sana, ila usijali, nitaimba kwa ajili yako tena, sawa?
Kweli? Haya, niimbie.
Na si ulisema paka kifo hatutoachana. Ah, umevunja ahadi nilopanga na wewe, moyo umeufifisha.
Junior, ni nani huyo? Yaani ninachokiona ni kweli au macho yangu yananiongopea? Junior, nimekukosea nini hasa mpaka unilipe malipo kama haya? Naongea na wewe Junior, kwa nini unanifanyia ukatili wa namna hii? Unakosa nini kwangu? Niambie babangu, unakosa nini kwangu? Nakupatia kila kitu, nalipa kodi. Ni nini hasa ambacho unataka kwangu kingine nikupatie? Niambie. Yaani unadiriki kuleta mwanamke katika chumba chetu, kitanda chetu, kweli? Naomba uniambie ukweli, ni nani huyo?
Ewe dada, sitaki kelele. Ina maana kama kusoma hujui, picha pia huoni? Hakupendi, ndio maana kanileta mimi hapa. Kwa hiyo sitaki utupigie makelele, pia sitaki ujilalamishe lalamishe hapa, sawa? Ondoka.
Kunambi, mama anasema mbona kimya, haumpi mrejesho wowote? Vipi ule mpango unaendaje?
Silvia, naelewa kazi iliyoleta hapa ndani, lakini siwezi nikafanya haraka kama hivyo mama anavyotaka, lakini na imani kila kitu kikishakuwa sawa nitakupa majibu mazuri na utaweza kumpelekea.
Anaulizia sana, yaani anaona muda unazidi kwenda.
Nafahamu muda unazidi kwenda, lakini tambua humu ndani nikawa na watu wazima, sio watoto. Hii mission siwezi nikakurupuka tunakuweza kufanya kwa sababu wataweza wakanishtukia. Vipi kuhusu wakishtukia? Itakuwa matatizo juu yangu na juu yako.
Nimekuelewa, nitafikisha ujumbe huu kwake.
Sawa. Na kitu kingine labda nikwambie, unapokuja hapa unatakiwa uwe makini sana, kwa sababu watu wasije wakanishtukia mimi na wewe tuna mpango gani humu ndani. Bennett vile vile na Safia, na mimi acha ni Bennett na ulinzi humu ndani, si umenielewa?
Kunambi!
Kwa hiyo Junior, ulikuwa unaniigizia siku zote, ulikuwa unipendi. Mapenzi yote niliyokuonesha, kukujali nilivyokujali, nimekuthamini, nimekuvumilia kwenye shida na raha, haya ndo malipo yake. Nashukuru sana Junior kwa kuwa umempa mara yako nafasi ya kujibizana na mimi. Unashindwa hata kunitetea aliyakuwa ni mwanaume wangu.
Mgoja, umeniitaje?
Wewe ni malaya, kwa nini uongo? Alafu unapoongea na mwanaume wangu naomba ukae kimya, unaongea kama nani?
Binti, angekuwa anakupenda angekujibu. Hakupendi, na ukome kuniita mimi malaya. Mimi ni mzuri, sio kama wewe. Mwanamke huna shepu. Afu kwanza sijui hata amekupendea nini. Toka bana. Toka.
Junior, ongea chochote basi. Umeridhika kweli? Ona nadhalilishwa. Asante sana. Asante kwa malipo ambayo unayonilipa kwa sasa hivi.
Ina maana kumbe una mahusiano na mwanamke mwingine, ndio maana unashindwa kuzijali hisia zangu. Kwa nini mwanamke na kitu gani lakini ambacho anacho mimi sina? Naongea na wewe Kunambi, kwa nini unijibu? Umediriki kusimama na mara yako hapa nje, alafu mnazungumza. Kwa nini nampa muda huo muda? Kwa nini usinipe mimi? Hivi wewe utabadilika lini? Unajua naumia kiasi gani kuhusiana na wewe? Au unapenda nilie kila siku? Unapenda ninavyofoka? Unahitaji tutumie nguvu, si ndio? Huyu ni mara yako, ndio maana nimekuja kuzungumzia huku nje. Sasa chagua moja. Nimwambie baba au nimwambie mama au utamuondoa umalaya wako.
Sada, hivi una nini wewe? Eh? Nakuuliza tena, hivi una nini wewe? Mbona unapenda kufanya vitu kwa kukurupuka hivyo? Hujui binti wa watu unazungumza naye nini, naongea naye nini, wewe hisia zako za kipumbavu zinakuja sijui unaambiwa bwana malaya yako. Mbona unashindwa kuniheshimu? Mbona mimi wewe nakuheshimu, sija kuvunjia heshima. Unajua nani? Wewe unaongea naye nini hapa? Eh? Haujui kama huyu ni rafiki yake dadako? Hujui kama ni rafiki yake Safia huyu? Kaja kumuulizia dadako. Hapa ndo unaongea naye bwana, Safia hapo ndani mpaka sasa hivi kalala. Tushelewa? Sasa hivi unaanza kuja kunidautia. Shida nini?
Rafiki yake na Safia? Safia mje mzungumzia huku? Mazungumzo gani asili mnayozungumza nyie? Kwa nini asingemuulizia kule getini na karudi? Au kwa nini asingeingia ndani? Ulishindwa vipi kumruhusu akaingia ndani kuongea na Safia mwenyewe? Kama laiti angekuwa anamhitaji Safia, usingekaa huku nje kuzungumza naye. Huyu ni malaya yako, ndio maana mnazungumzia nje.
Kunambi, ngoja mimi niende. Safia akiwa sawa utaniambia.
Sawa. Sada, umenikosea sana. Mimi sio mwanaume huyo ambaye unamfikiria. Mimi sio mwanaume mlimbukeni wa wanawake. Umenivua nguo mbele ya huyu binti. Umenikosea sana, umeniuzi sana siku ya leo.
Kunambi!
Si ulisema paka kifo hatutoachana. Ah.
My love, naona hauko sawa. Ina maana bado unamwaza yule malaya wako? Na mimi ni mwanamke, ina maana mimi sikuvutii?
Kiukweli toka nimekuwa na yule mwanamke kwenye mahusiano hajawahi kunikosea kitu chochote kile. Ni mwanamke ambaye ananipenda sana. Nafsi inanisuta kwa hiki ambacho nimekifanya.
Mbona hata mimi nakupenda baby, na niko tayari kukufanyia chochote kile ambacho unakihitaji. Niko tayari kupambana kwa ajili yako, mradi tu upate furaha. Naomba achana na yule malaya.
Kunambi, najua nimekukosea. Sikutakiwa kutamka kauli kama zile mbele yako, lakini unatambua fika kwamba mimi nina wivu juu yako. Napokuona umesimama na mwanamke yoyote, basi mimi najua pia ni mwanamke wako. Hisia zangu zinanipelekea vibaya, na tena ukizingatia unashindwa kunipa jibu langu kila siku. Wewe ni mwanaume wa aina gani ambaye unakuwa na roho ya kikatili kiasi hicho? Unashindwa hata kujua kwa nini nafanya hivyo. Nimekuonyeshia vitendo vyote vile, lakini bado haujali.
Mimi nachokuomba unisamehe. Hisia zangu tu ndo zimenipelekea kufanya vile, kwa sababu nina wivu juu yako.
Unajua mimi nakuheshimu sana. Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Basi naomba na wewe uniheshimu. Sio kila sehemu ukifika ukinikuta tunaongea na watu, unaanza kudoubt na kuongea maneno machafu mbele yangu. Unajua kuna muda mwingine moyo unaniuma sana. Nikifikiria nakosa sio hata kitu gani nifanye. Tambua na mimi ni binadamu na moyo. Kwa sababu kuna kauli nyingine ambazo nazisikia kwenye masikio yangu, moyo wangu kuna muda unauma sana.
Nafahamu kama unanipenda na hata mimi nakupenda pia, ila kwa hiki ambacho nimekifanya leo, nawaza laiti ningefanyiwa mimi, ningekuwa kwenye hali gani kwa sasa?
Ni sawa, lakini mimi nakuahidi nitakufanyia kila kitu ili mradi tu usimwaze huyo mwanamke, na niko tayari kufanya chochote. Yaani nakupenda. Naona nikikupoteza wewe ni sawa na nimepoteza kiungo kikubwa kwenye mwili wangu, namaanisha moyo wangu. Nakupenda sana Junior.
Yanaweza yakakupa furaha, yanaweza yakakunyima amani, naweza tamani hata kufa kwa binadamu tena una thamani.
Nakupenda sana Junior.
Hakuna wa kukutetea, sira yako mwame Mungu. Umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea, furaha yako mwame Mungu. Niambie.
Hebu muda mwingine usio nafasi ya maumivu kwenye maisha yangu. Kuna muda napenda kuwa na amani na nifurahi pia. Tafadhali. Naomba isijitokeze tena hiyo hali mbele yangu. Kwa sababu utakuwa kuna muda unaochosha sana moyo wangu. Nachoka. Naumia. Nadhani umenielewa sana.
Sasa ulitaka mimi nifanyeje? Yaani nakukuta umekaa na mwanamke mwingine mimi nisiongee. Nitakuwa ni mwanamke mpuzi kiasi gani? Na mimi nina moyo, kwa nini nisizungumze? Pindi ninapoumia nataka Samahani. Naomba nisamehe. Lakini mimi nakupenda, ndio maana nakuwa mkali juu yako.
Ningekuwa sijakusamehe, sidhani kama mpaka sasa tungekuwa tunaongea wote hapa. Mimi ni mtoto wa kiume. Najua kukosea ni sehemu ya maisha tunayoishi. Ndio maana umeomba msamaha na nimekusamehe pia.
Basi kama umenisamehe ni promise kitu.
Sara, nahitaji kubaki mwenyewe kwa sasa. Tafadhali.
Sawa, mimi nitakuacha, lakini naomba uniahidi kitu. Basi niahidi kama utasimama na mwanamke mwingine zaidi yangu mimi.
Okay. Na kwa hiyo sitasimama na mtu mwingine tena.
Sawa, baki salama.
Na silisema mpaka kifo hatutoachana. Ah, umevunja ahadi nilopanga na wewe, moyo umeufifisha, moyo umeupiga radi, nipo mwenyewe maututi nitakufa. Ah, nikipiga simu zako patikani, eti umeniblock, nimekosa kitu gani? Niambie.
Mna nini? Yaani mtu unampenda, mwisho wa siku anakuchiti. Yaani mnachokitaka hasa ni nini?
Sasa bosi, unamaanisha nini kusema hivi?
Sasa nitapumzika peke yangu kama mtu niliyetoka hapa nyumbani kwenda kumfuata ameamua kunisaliti. Yaani namaanisha mimi siwezi kutoka nyumbani kwetu naenda kwa mwanaume wangu alafu namkuta na mwanamke mwingine. Yaani kiukweli leo nimeumia sana. Kwa hiyo hapa mambo ni haya, nikalale na wewe au nirudishe kule kwa mpenzi wangu.
Wewe ukalale na mimi?
Kunambi!